Hujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Unatupata Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Na leo mtaani tupo maeneo ya Kasenga ambako tutakuja kusogezea hali halisi ya Ziwa Tanganyika. Kama ambavyo unaona mazingira yameharibika kutokana na Ziwa Tanganyika kuzidi kusogea kwenye maeneo ya watu na kuwafukuza wakazi ambao walikuwa wakimiliki majumba yao pembezoni mwa Ziwa Tanganyika. Utakwenda kufahamu mengi zaidi, maana tutakwenda mtaa kwa mtaa kukuonesha hali halisi iliyoko pembezoni mwa Ziwa Tanganyika. Kama unavyoona, hii hapa ni Ziwa Tanganyika, unavyo ni Ziwa Tanganyika, na kidogo imekuwa imepanda juu tofauti na zamani, maana zamani ilikuwa chini kidogo, afu baadaye imekuja inaongezeka ongezeka, na hakujulikani ni kwa nini Ziwa Tanganyika inazidi kuongezeka ongezeka na kusogea karibu na watu na kuwafukuza watu wengi kwenye makazi yao. Na hiki hapa ni kiziwa kidogo ambacho kimetengenezwa na Ziwa Tanganyika kama ambavyo peke yako unashuhudia. Hiki kiziwa hapa kimetengenezwa na maji kutoka ndani ya Ziwa Tanganyika ambayo yanajitupa huku nchi kavu na yametengeneza kiziwa kikubwa kabisa. Na kiziwa hiki pia maji kutoka ndani ya mto Mlongwe yanakuja yanakutanana na maji haya ambayo yanatoka ndani ya Ziwa Tanganyika na kuunda viziwa vingi vingi ambavyo vinakuja kuharibu mazingira na wakahaji wengi wamehama. Kama unavyoona yale kule ni majumba ya watu, lakini kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye anakaa kwenye yale majumba. Sasa tutakwenda mtaa kwa mtaa ili ushuhudie hali halisi ambayo inaendelea na mazingira yaliyoko mtaa wa Kasenga. Tutaanzia hapa mpaka huko maeneo ya Kibondo tutakwenda kufika ili kuonyesha hali halisi ambayo inaendelea kwenye mitaa ya Kasenga huku ambako hali imeharibika sana, yani hali imeharibika sana. Watu walitegemea tu mafuriko yakipita hali itarudi kama kawaida, lakini siku baada ya siku Ziwa Tanganyika inazidi kupanda juu na hakuna ufundi wote ambao unaweza ukafanya ili Tanganyika irudi nyuma. Sasa haijulikani itakuwaje. Je, hapa ndo mwisho au itazidi kuendelea? Na kama ambavyo unavyojua, ziwa inaweza ikachukua siku nyingi ili kwenda kusogea juu, na hivyo hivyo pia inachukua siku nyingi sana ili kurudi sehemu yake ambayo ilikuwa inakaa zamani. Sasa hatujui itakuwaje kwa wakaaji ambao sasa hivi wamepoteza sijui upango zao, ua zao zimepotea, majumba, yani wamepoteza sehemu zao ambazo walikuwa wakizimiliki, sasa hivi zinamilikiwa na Ziwa Tanganyika. Sasa wacha twende na tuone mengi zaidi na tupite mtaa kwa mtaa ushuhudie mazingira zaidi. Usisahau hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, na mimi ni Abdul Juma. Leo na ripoti maeneo ya Kasenga ambako utakuja kusogezea hali halisi ya mtaa huu wa Kasenga, na huu ni hiki ni kipindi chako cha mtaa. Nyuma kamera niko naye KL Pro. Asante. Kama ambavyo nimekueleza kuwa tutakwenda mtaa kwa mtaa kwenye ukumbi wa starehe, lakini kwa sasa hivi unaona mazingira yalivyo, hali sio nzuri na beach kwa wakaaji wa Kasenga wanaelewa, maana ni sehemu ambako kila mtu alikuwa anakuja na relax and enjoy, unapunga upepo wa Ziwa Tanganyika, lakini kwa sasa hivi ni tofauti sana, na so mto Mlongwe ndo ambao unasumbua watu kwa sasa hivi, bali ni Ziwa Tanganyika. Kama unavyoona Ziwa Tanganyika ni hii hapa, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa kule mbali kabisa, lakini imesogea na wakati na tupa mawimbi yake anakuja hadi huku kwenye huu ukumbi na inaharibu, yani mazingira yameharibika sana, yamekuwa si salama, na kama unavyoona shughuli zote hapa hamna tena, yani hamna shughuli yoyote ambayo inaendelea hapa. Hivyo tusogee mbele pia twende tunaona mazingira ambavyo yalivyo, lakini usitoke tu kando ya TV yako. AC Company, chaguo la wengi.
Ambapo ni Avenue Shaba, na mazingira yenyewe ndo haya mazingira, hakuna watu hapa karibu na huku. Yani sharti ya kutembea huku inabidi uwe kwanza una viatu, afu pili kama unavaa suruali inabidi unaipandisha juu kama ambavyo unaniona mimi nilivyo, maana maji ni kila sehemu. Majumba ya watu tayari yamebomoka, yameingiliwa na maji. Sasa watu wengi kama hapa, yani nikiendelea hivi nitadumbukia zaidi. Yani kuna sehemu hii yote hapa hivi mazingira yameharibika, yameharibika sana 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 sana. Sasa tutaenda mbele pia uone hali ilivyo, lakini mpaka sasa hivi hakuna msaada wote ambao uko kutokana na hali ambayo inaendelea. Hakuna msaada wote wa kutoa ya maji au kuzuia maji yasije huko mbele kuasili watu. Mazingira ni hivyo hivyo tu unavyoyaona, watu wanakimbia, wanayaacha majumba yao. Yani wengine wamekosa sehemu za kulala mpaka wamekimbilia kwenye kambi za waathirika au wahanga wa mafuriko, ndio ambako sasa hivi wanaendelesha maisha yao. Sasa twende mbele pia uone mazingira yalivyo, ila tupo tu Kasenga na tutaendelea kukuonesha kila kitu ambacho kipo mtaa huu wa Kasenga ambacho Ziwa Tanganyika inazidi kuharibu mambo. Bado tupo mtaani na kama ambavyo unaona ni Kasenga tu, na mazingira yenyewe ni haya hapa ambayo unaona watu wengi ambao wamejenga majumba yao sasa hivi yamebomoka. Unaona majumba mazuri, lakini maji yameharibu, na haya yote ni matokeo ya Ziwa Tanganyika yanazidi kuharibu, yani kuathiri makazi ya watu. Sehemu hii inakuwa ni sehemu ambako watoto sasa hivi wanavua samaki, lakini hii ilikuwa ni njia ya watu kupita, sasa hivi haipitiki tena, na watu wengi majumba yao wamehama, hamna tena mtu ambaye anaweza kukaa hapa kwa sababu mazingira yenyewe hayaruhusu tena. Na hii ni Ziwa Tanganyika, sio mto Mlongwe, kwa sababu kipindi cha mto Mlongwe haukufika huku au haukuharibu huku mazingira mpaka hivi, lakini watu hawajui, je, ni pigo la Mungu au ndio hivyo? Maana Uvira watu hawajui tena watakimbilia wapi. Mto Mlongwe ndio ulianza, sasa hivi ni Ziwa Tanganyika. Kipi ambacho kinafuata huko mbele? Sijui mvua hizi nazo zinaanza kunyesha nyesha siku hizi, mazingira yatakuwaje wakati tu na bado mvua haijaanza sawa sawa. Mazingira yamekuwa hivi, mazingira yanaanza kuharibika siku baada ya siku, yani kila siku watu wanazidi kuhama hadi makambi yameshajaa. Sasa hatujui watu wanakimbilia wapi wakati mazingira yanakuwa mabaya siku baada ya siku. Lakini wacha tu nikwambie, siku ya leo ni siku special ambayo utakuja kufahamu mengi zaidi kuhusiana na ambavyo Ziwa Tanganyika inazidi kuharibu mazingira ya Kasenga. Sasa tutakwenda tu yani mtaa kwa mtaa ili ujue mazingira yakoje na watu wanaishi kwenye hali gani. Mpaka sasa hivi. Ya, tumepata bahati ya kukuta jumba ambalo bado watu wanakaa ndani. Sasa tutapata mawili matatu kutoka kwa mtu ambaye ni mkaaji wa nyumba hii. Jambo, juu unaweza kujitambulisha?
Jambo, mi ni Mama Francine.
Tunakuona mpaka sasa hivi wewe bado unakaa hapa hivi na wenzako wameshahama. Mazingira ya hapa hivi kwanza kwa siku hizi yakoje?
Mai iko mingi sana, kama tunaikala hapa ni kuvumilia tu. Mai iko mingi, nyumba zote zinayala mai.
Na ni madhara gani ambayo yanatokea kwa sababu nyinyi mnakaa kwenye maji tu, sasa inakuwaje kwa labda kwenda kununua vitu, sijui inakuwaje sasa?
Tunapita mmai, kitaka tuende nunua vitu tunapita mmai au tunavala gojo, watoto wanavala gojo saa kwenda kumasomo. Ndio ni mateso tu ya mingi tuko nayo, watoto migulu ishaivya na vimeme.
Na hapa hivi kwenye hayo maeneo ni nyinyi tu pekee ndio mnakaa au kuna watu wengine ambao mnakaa nao majirani?
Hapa tuko waine, pako mie na huyu hapo chini na mwingine pale chini na mwingine huko nyuma yangu.
Hamuoni woga kukaa peke yenu wakati na mazingira siku hizi wizi sana mjini Uvira, hicho hakiwasumbui na mnaendelea tu kukaa, yani mnakaza mioyo, inakuwaje?
Tunavumilia, tunavikabidhi Mungu. Mungu ndio anajua kulala na kulamuka ni kwa mapenzi yake.
Asante sana. Ujumbe mmoja kwa watu ambao wanakutazama,
Ujumbe napati, ujumbe gani sasa ndatoa?
wote tu, neno lolote ambalo unaweza ukawaambia watu ambao wanakutazama, labda wakongomani wenzako ambao wako nje, kwa msaada au kwa kukunga mkono kwa lolote lile.
Batusaidie, batusaidie, batusaidie juu ya Tanganyika. Tanganyika iko mingi sana, mai inapanda sana. Mwe batusaidie, batutoe mwa hii maisha ya kufinyaga mumai.
Asante sana, kama ambavyo ulisikia alivyoongea. Asante, endelea na AC Company TV, chaguo la wengi.
Jambo ndugu.
Unaweza ukajitambulisha?
Ndiyo, mimi naitwa kwa majina yafuatayo: Maombi Hoga.
Tunaona mazingira vile ambavyo yameharibika sana, maisha yenu humu ndani yanaendeleaje?
Maisha humu manake nivuta nikuvute, manake ni kukosewa gisi ya kufanya, ndio maana tuko tunapiganisha tuone kama tutaishi hata siku ngapi.
Watu wengi kwenye huu mtaa wamehama makazi yao. Sasa nyinyi mpaka sasa hivi bado mko hapa, hamna mpango wote ule wa kuhama?
Sie mpango wa kuhama tulikuwa nao, sasa tulitafuta nyumba za kupanga, nyumba zenyewe hazipatikani. Ukishapata kashambre salo biko na kulomba 40 dolare 50 dolare, na maisha yenyewe tuko nayo ni ya hivyo hivyo. Njoo tunaona tupiganishe kwanza, tuangalie gisi Mungu atafanya.
Na hiyo manyumba kupanda bei, kwa mtazamo wako unaweza ukaona inatokana na nini?
Mbo, kwa mtazamo wangu mimi naona na manyumba zenyewe ni ndogo, watu wanakuwa wengi, wenyewe wanakimbia, wenyewe wanahitaji manyumba. Sasa nikaona mimi kutoka hapa kwangu niende nikale kwenye bashe pale kwa zuri, nikaona hata moni nipiganishe tu niangalie gisi taikaa kwanza hapa.
Wakati wa usiku wa kulala, mnalala kweli na amani au ndo mnalala na kwenye mazingira gani hasa?
Mbo, wakati wa usiku tunalala na amani, isipokuwa tu kenye tuko na ufia zaidi ni ile mtoni Mulongwe njo tunaogopaka zaidi, lakini Tanganyika tukishaona nazuru sana tutatoka.
Tunaona unasombesha mchanga. Je, huu mchanga ndo unaona kweli utazuia maji yasiendelee kuwazuru?
Mbo mchanga hai, bo tunasombesha mchanga juu ya kuzuia isituzuru kwenye wakati tunatoka ndani ya nyumba yenye tuko amo, tupate fasi ya kupumuzikia nje.
Tunajua ni siku baada ya siku ndo ziwa Tanganyika iko nazidi kusogea. Vipi siku moja mkakuja kuamka imeshaongezeka sana, kutoka nje kwenda kununua vitu inakuwaje sasa?
Mbo kutoka nje kwenda kununua vitu ni hivi hivi kama vile mnavyoona, tunakanyaga maji, tunatoka nje, tunaenda tunanunua vitu, tunarudia.
Viumbe vile vya majini, yani samaki zile kubwa kubwa, tuseme mamba, viboko, hamuoni kama vinaweza vikawazuru? Maana mko kwenye maji.
Mbo kuhusu mamba viboko vyo hatuwezi hofia zaidi, kwa sababu tangu tu mbele tulikuwa bado hatujaingiliwa na maji, vilikuwa vinafika mpaka kwanza juzi juzi hapa vilifika mpaka kule kwa zuri kwenye hakuko hata Tanganyika.
Yaani nyinyi viboko, mamba ni kawaida kwa sababu ni mazingira ambayo mnaishi.
Ndiyo, hatuogopi zaidi, kenye kinatuogopesha zaidi ni maji kupanda.
Hakuna labda msaada wowote wa kuwatafutia njia ambao wanapangilia kuwafanyia kama serikali?
Wala hatuna hata tumaini. Basi tulikuwa tuliambiliwa kama tutapewa maparsele mbo tutatoshewa, mpaka vile mpaka hivi hatujaona chochote. Na wenye balibebewaka na Mulongwe mpaka hivi tunaona ilikuwa watapewa maparsele wajenge. Mbo kawaida ya serikali gisi tuishaona manchi zingine serikali inahamisha watu inawajengea. Maanake wewe uko nakuya tu wanakupatia nimero ya nyumba yako na fungulo unaenda ingia. Na serikali yetu njoo hivyo gisi unavyoona wewe mwenyewe.
Unaweza ukaambia neno gani watu wa diaspora au serikali yako ambayo inakuongoza kwa saizi?
Bo serikali kwa kweli kuhusu Tanganyika siwezi sema kama serikali inaweza zuia Tanganyika, lakini tu angalie gisi anaweza shughulikia serikali gisi inaweza shughulikia raia yake, saa vile Mulongwe wairudishe mnjia yake, kwanza isha dévier inaanza isha déborder napita mnjia yenyewe iko yake, ingejitahidi basi irudishe Mulongwe mnjia yake. Mbo gisi mbo kama itakuwa namna ya kusema kama sisi wenyewe tunapigwa na hili janga la maji, kama anaweza kutafutia mahali kwenye inaweza tuweka ni vizuri zaidi.
Asante sana. Kama ulivyosikia, hayo ni maoni ya wahanga wa haya maji ya Ziwa Tanganyika ambayo yanazidi kuathiri mazingira ya mtaa wa Kasenga. Asante. Hii ni AC Company. Haya ni mazingira ya huu mtaa kama ambavyo unavyoona, mazingira ni mabaya sana na hakuna usalama, hata wakabaji wanaweza wakakaba, maana hakuna usalama wote ambao unaweza ukakuwa kwenye huu mtaa hapa. Mazingira yameharibika sana, watu wamehama makazi yao kutokana na maji kuwa mengi sana kupita kiasi, mpaka yameleta majani, yani yameleta, pimekuwa na pori kubwa ambayo nyoka, yani viumbe vya kung'ata vyote vile vinaweza vikawa vya kumzuru mtu. Hivyo tunaendelea tu na kukuletea dondoo za mtaa kwa mtaa kuhusiana na hali ya mazingira ambayo inayoendelea kuharibishwa na Ziwa Tanganyika. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama ambavyo unavyoendelea kuyashuhudia mazingira ya Kasenga, ndo hivyo ambavyo yalivyo. Hujambo mzee?
Jambo,
Unaweza ukajitambulisha mzee wangu?
mimi naitwa Claude Laguerre.
Tunakuona huko hapa na pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaathiriwa na haya maji ya Ziwa Tanganyika.
Ndiyo,
Na mazingira nyumbani mpaka sasa hivi yakoje? Mnaendelea kuishi aje ndani ya haya maji ambayo yanawazunguka?
tunaishi kwa shida kila siku, salongo kusomba michanga tujaze jaze, Tanganyika inatufuata sana
Na hapa hivi unaweza ukahesabu ni kama muda wa miezi mingapi hivi sasa labda mnasumbuliwa na haya maji?
mwaka mzima hii.
Yaani toka mwaka jana mpaka sasa hivi haya maji yanawasumbua tu.
Ndiyo,
Da, poleni sana se. Na labda nyumbani watoto kwa sababu ya kucheza michezo ile inakuwaje kwao, labda hawaji kuchezea hadi kwenye maji na hawezi kusababisha matatizo yote?
haya tunawachunga, tunawazuia zuia.
Asante sana. Unaweza kuwa na neno gani la kuongea kwa watu ambao wanakutizama sasa hizi?
Kya kuongea sina juu tunategemea msaada hatupati.
Poleni sana. Kama ambavyo ulisikia, hayo ni maoni tu ya mtu ambaye ni mmoja kati ya wasirika ambao wanasiriwa na haya maji, na mpaka sasa hivi yeye bado anakaa nyumbani kwake na familia yake, labda anakaa kwa sababu maisha yenyewe ni hayo, hali ni duni ya katika maeneo ya Kasenga, watu wanasirika sana. Hivyo twende basi ushuhudie tu matukio moja baada ya nyingine na sehemu baada ya sehemu ambako tutakuja kukudondoshea. Bado tunaendelea na tumeshapita mitaa, baadhi ya mitaa ambayo tumeshaipita, na hapa hivi sasa hivi tuko Avenue Musulman ambako mazingira yenyewe unayaona ndo hayo, na bado tunaendelea sehemu zingine ambazo utakuja kushuhudia peke yako. Na kama unavyoona haya ni mazingira ambayo watu wanaishi. Mama, kama unavyoona hali yenyewe sio nzuri kwa sababu mazingira yameharibika sana, na ndio maana hata watu hawawezi wakakaa, kwa sababu sehemu kama hizi watu hawawezi wakakaa. Utakaaje? Ukitembea haujui unatembelea wapi, unaweza ukajikuta tu ukazama na ukafa. Sasa na hivi ndo mitaa ilivyo, mazingira sio salama. Ziwa Tanganyika unaona sehemu ambako iliko, na unaona ile jumba pale ambapo ilipo, yani inaonyesha watu walikuwa wanaishi, lakini kwa sasa hivi angalia sasa ile distance kutoka kule hadi hapa ambako mimi niko sasa hivi, kuna sehemu kubwa ambayo Tanganyika imekuja kuchukua, hivyo mazingira yanakuwa si mazuri. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Ndio maana tunazidi kufanya vile vitu vizuri ili kufurahisha wale wengi ambao wametuchagua. Endelea na sisi mtaa kwa mtaa. Mazingira ni haya ambayo unashuhudia Unaona maji yamechukua sehemu kubwa sana ambako watu walikuwa wanaishi, na hili lilikuwa jumba la mtu kama unavyoona, ambapo hapa mimi ninapita, ilikuwa jumba la mtu lakini limebomoka kutokana na maji mengi, na mazingira ni magumu sana, japo unaona ambako maji mimi peke yangu yananiishia. Nyuma kamera niko naye KL Lipro ambaye anazidi kuniwakilisha kwa sababu tuwafikishie hiki kitu ambacho tumewaandalia mtaa kwa mtaa. Ni kipindi ambacho kitakuwa kila siku kinakupa nafasi ya kufahamu mazingira yanaendeleaje na maisha ya watu ambavyo yanavyoendelea. Usisahau kuwa siku ya leo sipo peke yangu, kwa sababu niko na timu nzima ya AC Company TV ambayo tumeshirikiana ili kuja kusogezea hili jambo la leo, na tutapata pia nafasi ya kuongea nao ili watuletee pia maoni yao mawili matatu kutokana na mazingira ambayo wameyashuhudia kwa siku ya leo. Hujambo CEO.
Asante, asante.
Vipi kwanza pole kwa sababu hali ni ngumu ambayo unapitia wewe kama CEO, umeloa, sijui inakuwaje umeamua tu uje, kwa nini?
Unajua katika maisha kuna kile kitu ambacho lazima kuwa na mahiro. AC Company TV, AC Company kwa jumla ni moja kati ya vijana wapambanaji. That why tumeamua kuwaandalia nakala hii ya mtaa kwa mtaa watazamaji wetu, kwa sababu kuna wale wengi ambao hawajui sasa hivi Uvira iko vipi, ila kwa kifupi ni kwamba AC Company imewajibika katika suala zima la kuwajuza kwamba hali iliyokuwa Uvira mwaka jana sasa hivi iko tofauti. Ilianza mafuriko ikafanya mambo yake. Leo nakuambia ni kwamba haya maji sikuwa nategemea kwamba nitakuja hapa. Sisi tulikuwa tunachezea hapa. Tulikuja hapa tukashuti movie, tukafanya vipindi vingi, lakini naangalia mita ambazo Tanganyika ameshachukua ni nyingi kiasi kwamba itafikia siku hata barabarani maji yameanza kufika. Unaelewa Bwana Abdul. Kwa hiyo ni hayo ambayo ningeweza kusema kwa siku ya leo na kuambia watazamaji wetu kwamba tupo katika hali ngumu, unaona? Kama tungekuwa na vifaa maalum kama vile kama tungekuwa na drone, kwa wale ambao wameahidi AC Company kuisupport leo wangepata image nzuri, wangepata quality nzuri, tofauti kwamba tusingeloa hivi tulivyo, ila tumeamua kufanya kwa sababu tuwajuze, tuwapatie dondoo zote zile ambazo zinahusika katika swala zima ila majanga ya Tanganyika.
Kuna mazingira ambayo tumepita huko nyuma, tumekutana na baadhi ya watu. Wewe kama wewe, maisha ambayo wale watu wanaishi, wewe unayachukuliaje?
Inasikitisha, unajua, inasikitisha. Tunafanya interview, tunaandaa nakala hizi, lakini moyoni inauma. Inauma kwa sababu kuona watu wanaishi katika yale mazingira sio kutaka kwao, wala sio kwamba wapendi, ni hali ya ukosefu. Kwa hiyo sina jinsi ya kusema kwamba hata mimi inaniuma.
Asante sana. Tuko na kijana wako, acha basi tupate pia nafasi ya kuongea naye mawili matatu. Vipi?
Ah, poa, inakuwaje?
Asmani Rosha. Tunaona pia na wewe umejitolea kwanza, tukitoa usanii, kutoa kufanya mambo mengi sana kwenye sanaa, umejitolea siku ya leo kuja kuyaona mazingira ambayo yanaendelea kwenye mitaa yako ambayo uliizoea. Wewe kama wewe, kipi ambacho unakumbuka kwenye hii mitaa?
Kitu ambacho nachokumbuka ni kwamba kuna sehemu nilikuwa nazoea kuja kufanyia mazoezi ya kuimba, lakini kwa sasa sijui hata kama ni wapi. Na kitu ambacho kidogo ningeomba kwa watazamaji wetu ni kusaidia hili swala watusaidie na vifaa, AC Company wasaidie AC Company TV vifaa, ili mradi kwa maana kuna nafasi zingine ambazo hatukupita kwa sababu ya kuona kwa hatuna uwezo wa kufika pale. Labda tungekuwa na ile kamera waletaga aje tena kamera juu, sielewi.
Drone.
Drone, tulikuwa tuna drone yani ujumbe ungewafikia hadi pale ambapo wanapohitaji, lakini tuna sehemu ndogo ndogo ambazo tumepita, naona kama unavyoona hali ni mbaya. Hata sasa hivi unaweza kusikia hata mamba imeibuka hapa hivi, na ikiibuka inatukulia CEO wetu, yani ofisi inaisha.
Da, asante sana. So tunaona wewe umevaa suruali, umeloa. Ni faida zipi ambazo unazipata kwa kuja kutembelea hii mitaa wakati unaamua wewe kuyatosa maisha yako kwa sababu tu uje kuyaona mazingira? Kipi ambacho unafaidika haswa mpaka uje kufika huku?
Kitu ambacho nafaidika kwanza ni kujua mtaa wangu unaendeleaje, maana msanii ni watu, shabiki yako anapopata matatizo lazima ufike ujionee, na mimi usanii wangu siwezi nikafanya kwa sababu tu ya kufanya, ndio maana tumeamua tuje na ofisi nzima, au ni ofisi iko kwenye maji.
Sasa una idea gani baada ya kuona haya mazingira?
Idea ambayo ninayo mimi ni kufanya kazi kwa sababu ya watu, labda ni kuwahimiza tuangalie kitu gani tunaweza tukafanya, haswa sana serikali isimame, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanahangaika kama tulivyowaona wale pale mwanzo, na wanahangaika sana.
Asante sana. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Nyuma kamera ni KL Pro, mimi ni Abdul Juma. Endelea na sisi mtaa kwa mtaa siku ya leo.
Kama ambavyo unaona mazingira yalivyo, hali si salama, na yani Tanganyika imechukua sehemu kubwa sana, ni mita nyingi sana ambazo Tanganyika imechukua, kama unavyoona ili jumba hapa ambalo limeteketea na maji. So lilikuwa ni jumba zuri, gharama iko hapo, lakini hamna budi kwa sababu Tanganyika imechukua sehemu ambazo watu walikuwa wanakaa. Sisi tupo kwenye mtumbwi, tunakwenda kukuonesha mazingira ambavyo yalivyo, kwa sababu hakuna namna ya kutembea hapa. Kuna rindi kubwa, yani ukidumbukia hapo ndugu yangu, kama hujui kuogelea ndio wewe sasa hivyo unakwenda mazima. Ndio maana tuko hivi, ni crew zima, tunakuja kukuonesha mazingira yakoje na mitaa yetu ikoje. Ni mtaa kwa mtaa tu. Nitakukaribisha uendelee kufuatilia kila kitu ambacho tutazidi kugondoleshea siku baada ya siku. Baada kutoka maeneo ya Avenue Membo hii hapo. Huu hapa ni mtaa wa Avenue Ubwari, ndo huu mtaa hapa, na hafu mtaa wa pale mbele ndo Avenue Reboisement. Sasa mitaa yote hii hapa hivi imeteketea na maji, yani maji yamekuwa ni mengi sana mpaka ukicheki kwa upande wa chini, afu ukicheki kwa upande wa chini afu utizame na upande wa juu, utakuta ni sehemu kubwa ambako ziwa Tanganyika imechukua. Mwenyewe tu ukitizama tu afu uangalie uchunguzi, ufanye uchunguzi peke yako, utakuta ni sehemu kubwa ndo ambayo Tanganyika imechukua. Sio eti watasema eti ni watu ndo wameifuata iliko, lakini yenyewe imefuata watu sasa kuwafukuza kwenye makazi yao. Tuliona mto Mlongo ulivyofanya, lakini tukafikiria tu mto Mlongo ukiisha basi mambo yatakuwa salama, lakini ziwa Tanganyika nayo imeibua mambo yake, na hatujui inakuwaje, mpaka wapi ndo ambako inataka ifike, au ni mpaka lini ndo itaisha kusogea mbele. Maana ni ukiamka, ukilala ukiamka unakuta ilikuwa hapa imeshakuwa hapa, ukilala ukiamka ilikuwa hapa imeshakuwa hapa. Yani mazingira yanaharibika zaidi sana.
Hapa natuingiza mpaka pale kwenye tuli.
CEO AC Company ni aje?
Salama kiongozi.
Kwa mara nyingine naona uko kwenye mtumbwi, sijui unajisikiaje?
Unajua tupo kwa ajili ya kutetea watu kupata habari. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri, ingawa sina uhakika kwamba niko salama hapa nilipo. Nahisi kama naweza nika
Kuna oga oga fulani hivi. Hivi ni kipindi gani, labda ni mwaka gani ndo umewahi kusafiria mtumbwi afu tena leo umekuja kusafiria mtumbwi? Bana wewe ni CEO, utoke ofisini sana.
Mara yangu ya mwisho kutumia mtumbu ilikuwa ni wakati natoka Makobola kuja Uvira, Luanga pale. Ila sina uzoefu kabisa nini. Sina uzoefu kabisa. Hata kama kwetu ni sehemu ya hivi vitu, lakini sina uzoefu.
Naona hapa hivi mtumbwi una yumba yumba hivi. Afu na kwenye haya mazingira tunajua kuna wanyama wengi ambao ni wakuzuru watu. Wewe unajisikiaje moyoni hapa hivi? Una uoga fulani au ndio uko tu salama kwa sababu unaona kama uko karibu na watu?
Unajua inasikitisha sana kama unavyoona zile nyumba kama ile, Abdul, nyumba kama ile, nyumba nzuri, haina watu, maji yameandama. Unajua unategemea ni miaka ngapi tena watu watarudi hapa? Ni kitu ambacho kila mtu anajiuliza swali hatopata jibu. Ila tu kitu ambacho tunazidi kuomba tu wadau wa AC Company, wadau wapenzi wa AC Company TV ni kwamba waisupport kampuni, waisupport TV yetu, kwa sababu kupata hizi taarifa haikuwa rahisi. Kupata haya matukio sio rahisi. Ina maana tupo katika hali ya kutaka kujitolea ili kuwafanyia vitu vizuri. Tumetumia usafiri ambao sio kawaida yetu ili tu hizi habari zipate kuwafikia. Nyumba angalia, palikuwepo nyumba nzuri hapa, palikuwepo wakahaji waliishi katika usalama, waliishi vizuri, lakini leo yametanda maji, yametanda viboko, yani vitu vingi ambavyo vinaweka watu katika usalama mdogo. Ona tunapotembea hapa ni kwenye mtaa. Tuko ni mtaa hapa, watu walikuwa wana enjoy hapa, wanavaa vizuri, wanatembea hapa, lakini tunatumia mtumbo.
Unajua kuna kipindi hata na mimi nilikuwa nikitoka home nikienda zoezini, kuna sehemu fulani hapo ambako mtu alikuwa.
Hebu ona lile geti kwanza. Hebu ona lile geti. Kulikuwepo watu, mtu ameinvest pesa. Mtu ameinvest pesa kwenye uwanja huu, lakini leo hayupo. Anaishi kwenye manyumba ya kupanga au katika vibanda au katika haya makambi ya mpito.
Yaani ni vitu ambavyo vinaumiza moyo, hata mtazamaji mwenyewe ukitizama, kama wewe upo sehemu salama, kuna watu ambao kwa sasa hivi wanahangaika kama ambavyo unavyoona, hali inazidi kuharibika, majumba mazuri yameharibika, watu wamehama makazi yao, walikuwa wanaishi fresh na familia yao, walikuwa wakijitegemea, lakini kwa sasa hivi hawajitegemei tena kutokana na hali ambayo imetokea. Utakuta hela yake yote ameweka, ameinvest kwenye kujenga mjengo kama huu hapa, lakini leo hii mjengo umechukuliwa na maji, yani hana sehemu tena. Alikuwa anategemea jumba, mfano alipangisha, aliweka wapangaji humu ili zile hela za kodi au anatumia na familia yake. Kwa sasa hivi anatoa wapi hela? Mfano, afu kama watoto wake wanasoma, wanasoma vipi wakati majanga yenyewe ndo haya? Na ukiona ukitizama kwa mbele kule kuna shule. Sasa kuna shule ambako watu wanasoma, unajua wanafunzi ambavyo wanavyotakaga ule muda wa mapumziko wanakwenda kutembea tembea, wanaangalia mazingira. Sasa hivi hakuna sehemu ya kutembelea eti utaangalia mazingira, hamna sehemu ambako utatulia kwanza, unapunga upepo eti unajifunza kile ambacho umetoka kukisoma kwenye ule muda wa mapumziko unajifunza. Mia. Na kuhusiana na utoaji wa habari hizi ambazo zinakufikia siku baada ya siku, unaona mazingira peke yako ambayo tunakuja kutafutia habari na tunazikufikishia, tunapitia kwenye mazingira magumu ambayo sio mazingira ya kuridhisha, japo tunateseka ili kukufikishia habari ambazo ungelihitaji kuzisikia muda wowote na saa yoyote. Nikushukuru tu kwa sababu unaendelea kutusapoti siku baada ya siku. KL, kaa vizuri sana maana ukiyumba kidogo kamera inakwenda kwenye maji, afu utakuja kushangaa unawaleteaje watu habari. Hili hapa ni kanisa la CEPAC, najua hivyo, hilo hapo ni kanisa, unaona maji, na hii ndio sehemu ambako watu wanakuja kushukia. Yani ukienda kule ukikodi mtumbwi ili ukulete huku, huku ndio sehemu ambako mtu unakuja kushukia. Unaona watu hao wanaishi hapo, mazingira sio salama kivile, yani wanakaa tu kwa sababu ya labda ukosefu, wanakosa ni namna gani watahama waende kukaa sehemu nzuri. Ndio maana unaona watu wanakaa hapo, usifikiri ati wanakaa hapo kwa sababu labda wana maisha mazuri, wana enjoy sijui nini. Maisha mabaya ndio ambayo wanafanya watu mpaka wanaishi kwenye mazingira hayo. Hatujui leo si maji yako hapa, tusishangae kesho anakuja kule, anafika kule, anakwenda hadi kwenye ile kanisa, kwa sababu wameweka protection tu, ni saki za mchanga wamepakia kwenye mifuko mchanga. Unaona? Na tuseme tu huendelee kutufuatilia AC Company TV na utafaidika siku baada ya siku, kwa sababu tutakuwa tunakusogezea matukio ambayo ni matukio ya ukweli. Na sisi kama AC Company hatutakuja kukuangusha kamwe, kwa sababu tumejitolea, tumeweka nguvu zetu zote, uwezo wetu wote, na uoga tumeondoa, kwa sababu tu tukusogezee siku baada ya siku habari ambazo zina uhakika. Niseme tu asante sana kwa sababu pia unatupa nguvu, unatufuatilia. Ila wewe kama huja subscribe, jaribu usubscribe channel yetu AC Company TV ili kidogo uwe unatupa nguvu pia ya kuendelea na uwe unashuhudia matukio yetu siku baada ya siku. Na hii hapa ndio sehemu ambako tunataka kushuka, kwa sababu tumefika sehemu ambako kidogo kuna kauafadhali wa mtu kutembea na bila matatizo yoyote. Niseme tu asante sana wewe ambaye unaendelea kuitizama AC Company TV, na huu ni Mtaa kwa Mtaa, na hii ni sehemu ya kwanza ya Mtaa kwa Mtaa. Ujue kuwa sehemu ya pili itakuja baada ya hapa. Endelea kuifuatilia AC Company TV. Mimi ni Abdul Juma na nyuma kamera yupo KL Pro, na siku ya leo tulikuwa crew nzima ya AC Company kuchanga, CEO wa AC Company Asumani Rosha, KL Pro, mimi Abdul Juma, sote tulikuwa ili kukaa kama kundi kukuletea taarifa nzuri na zenye uhakika. Asante na endelea na sisi siku baada ya siku.